Fahamu ni wapiga kazi. Mmewasaidia kuwawezesha hawa waungane, endeleeni kuwasaidia, na mkiwasaidia na chama kinakuwa salama. Jambo lolote likiharibika utasikia CCM wameharibu, lakini CCM haka hawapo hapo, waliharibu ni watu wengine. Na sisi tumesema hatutakubali kiongozi yoyote akakichafua Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kulitokea uhalifu mkubwa nje ya huu ambao umetokea jana. Kwa asilimia kubwa uhalifu wa bodaboda ndani ya mkoa wetu umepungua. Hawa waliyefanya tukio juzi sio bodaboda, wametumia nafasi ya bodaboda ili watuchafue bodaboda. Nikushukuru mwenyekiti kwa kulaani tukio hilo, nasi tunalaani tukio hilo, na hawa wanayejifanya bodaboda tutawatafuta na tutawapata na tutawashughulikia kwa sheria ya nchi yetu.
Ndugu zanguni, naomba nikemee kitendo cha utekaji kilichotokea hapo juzi. Na utekaji ule, hatua ya mwisho inaonekana bodaboda zimehusika. Kama mwenyekiti waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza, tunakemea vitendo kama hivyo. Na lazima sisi, mimi kama kiongozi na wewe kama mjumbe na mwanachama, wote kwa pamoja tuseme tunakemea kitendo cha utekaji vilivyofanyika. Kwa pamoja tunakemea vitendo vya utekaji vilivyotokea ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Swala la uhalifu sio swala ambalo linaweza likavumilika, ila kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, namna ambavyo tutaweka mikakati, uwezekano wa kudhibiti uhalifu upo, kwani sisi wenyewe hapa ni jeshi kubwa na maamuzi tunaweza kuyafanya, mshikamano tunaoweza kutoa, ya ushirikiano tunaofanya, ni unawezekana kabisa kuweza kukomesha vitendo vya uhalifu na wahalifu tukawa hatunao katika jamii. Inawezekana, haiwezekani? Kila mmoja awe mwangalizi wa mwenzake, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu.
Mengi mazuri waliozungumza hayawezi kutekelezwa bila kuwapa ushirikiano. Tuwape ushirikiano ili yale mazuri walioyaeleza hapa yaweze kutekelezwa kwa vitendo.